Alikuwa akijiona ana kiuno kizuri, akipita mbele ya watu, mswalie Mtume, eti watu wanamswalia Mtume kwa kiuno. Watu wahuni hawa. Yaani nyinyi hamjaona pahala, wallahu, hamjaona, hamjawahi kuona pahala pa kumswalia Mtume isipokuwa mwanamke awe na kiuno kinene. Hamjaona pa kumswalia Mtume isipokuwa muone mwanamke basmati kavaa ile kakonda hivi, alafu akenda anajitikisha. Jamani, mtu sihadaike jamaa, makalio mengine ya sindano, hayo makalio mengine ya sindano. Na makalio ya sindano leo natoa dalili zake zijulikane kabisa, maana watu msibabaike. Makalio ya sindano ni yale ambayo yana ncha, yamekuwa kama mnara. Asije akakubabaisha mtu ukaona jamaa bwana, mke wangu siku hizi mambo mazuri, kumbe kapiga sindano, kalio limetoka huko. Nguo zinatoboka huko pembeni kwa ncha ya makalio. Hatari. Vitu vilikuwa vyenyewe vinajulikana, na sisi tumeambiwa tuyaendee yaliokuwa mazuri, na mazuri sio yale ambayo unayataka kwenye nafsi yako. Matamanio, mtu kuabudu matamanio yake pia ushirikina. Matamanio ikawa nafsi yake inachotaka nafsi yake anakipa. Ameona mwanamke, ameona gari, ameona hichi, kila anachokitaka kwenye nafsi yake basi anajitahidi hiyo nafsi kuipa. Huyo ni mshirikina. Araaita man ittakhadha ilahahu hawa, je, umemuona yule ambaye anaifanya matamanio yake kuwa ni Mungu wake? Afa anta takunu alaihi wakila. Mwenyezi Mungu anasema, je, ataweza kumfanya Mwenyezi Mungu kuwa ndo mlinzi wake wakati matamanio kashayafanya kwamba ndo Mungu wake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema, am tahsabu anna aktharahum yasmauna au yaqilun in hum illa kalanam bal hum adallu sabila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, una hisabu katika hisabu iliyokuwepo, mjumbe wetu tumekupeleka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi unafikiri hao ukiwazungumza maneno ya dini yasmauna, wanakusikia, au yaqiluna, au yanatia akilini, in hum illa kalanami, hao wameshakuwa kama wanyama, bal hum adallu sabila, tena wanyama vile vile wako daraja ya juu zaidi, hao wamepotea zaidi kuliko wanyama, hawakusikii. Ndio leo mtu ukimpelekea ujumbe hasikii chochote, amepotea zaidi kuliko mnyama. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na sifa hiyo. Ndugu zangu wapendwa wa Kiislamu, kuabudu matamanio, matamanio nayo ni katika matamanio. Ukimwona hataki mtu kuacha sigara, ukimwona mtu sigara hawezi kuacha, huyo naye ni mshirikina. Siwezi kuacha sigara mimi, siwezi kuacha sigara wala tumbaku, wala siwezi kuacha maneno ya kihuni. Kuna watu wana maneno ya kihuni, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaanza kutanguliza imani, ili mtu akiwa na imani ataweza kusema maneno mazuri. Akaweka na takwa, halafu ndo akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu qawlan sadida. Mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno ya haki. Yuslihu lakum amalakum, tutakusameheni au tutakutengenezeni kwanza matendo yenu, wa yaghfiru lakum dhunubakum, na tutakusameheni madhambi yenu. Kwa hiyo jambo la kwanza jamani, shirki billah limeenea. Wewe ukisema mimi siwezi kuacha zinaa bwana, jua wewe mshirikina. Siwezi kuacha zinaa. Au mtu anasema bwana, mimi siwezi, yani mimi nafanya wema, siwezi kufanya mabaya. Mtangulize Mwenyezi Mungu, sema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu siwezi kufanya mabaya, nitafanya mema matupu. Hapa utakuwa si mshirikina. Lakini ukisema mimi sifanyi mabaya bwana, mimi hapa bwana, hapana mabaya hapa, hapa mema matupu hapa. Hapa nitafanya mema mimi, si ndio vijukuu vya Mtume. Kuna watu wanajipachika maneno yao, ukisikia vijukuu vya Mtume ndio sie. Sasa haya mambo kwa kweli sio mazuri. Sema kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alam tara ila alladhina yuzakuna anfusahum, hivi je, huwaoni wale ambao wenye kujitukuza nafsi zao? Balillahu yuzaki man yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye anamjua nani nafsi yake imekuwa takatifu, nafsi yake iliyokuwa safi. Wala yudhlamuna fatila, Mwenyezi Mungu anasema wala hatutodhulumu hata sehemu ya unyuzi wa kokwa watende. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.